Mapinduzi Mtembezi, shaskuma sana milango iliandikwa vuta, niamini na inafunguka. Yeah. Hiyo ni mistari ya Mheshimiwa Mwana FA, amewahi kuimba kwenye moja ya nyimbo zake. Nimeona dude hili nikakumbuka. Hili dude hili nilitumia miaka mingi iliyopita. Miaka mingi iliyopita, sema miaka mingi iliyopita. Mingi iliyopita. Miaka mingi iliyopita bwana. Wakati tunapambana jijini Dar es Salaam, nilikuwa na mshikaji wangu mmoja hivi Dr. Gasto. Dr. Gasto. Tulikuwa tunapikia makande humu. Tulikuwa tunapikia nini humu? Makande. Makande humu unaweka kunde, unaweka makande yale yenyewe. Hii ni rice cooker lakini inapika nini? Makande. Ndio maana nimesema shaskuma sana milango iliandikwa vuta niamini na inafunguka. Kwa hiyo humu tunataka tupikie mchele. Ni rice cooker. Hii inaitwa rice cooker. Rice cooker. Lakini wahuni tukawa wakati huo wahuni tukawa tunapikia makande. Makande tunapikia humu. Kwa sababu sasa unapiga mahesabu hela ya kwenda kununua chakula nini nini hamna. Ukiangalia life huku tight, huku tight. Boom bado halijatoka limekata nini nini huko mitaani Magomeni. Limekata huko kitaa Magomeni kule da. Kwa badala ya kupika tu wali humu sasa tunapikia mpaka nini? Makande humu. Ngoma hii. Nimeliona mtazamaji wa Mapi African Channel nikakumbuka. Lilikuwa limetupwa wakati nataka kutengeneza bustani zangu pale. Nikakutana nalo, lilikuwa limetupwa siku nyingi tu na bado liko functional. Sema ni watu tu walikuwa hawajaelewa kama nina historia nalo. Hii rice cooker hii japo ilishavu nani humu, nitaenda kuitafutia namna. Iliharibika humu, unaona humu. Humu wakati wanatupa, lakini ilikuwa ni nzima kabisa, sema sijaitumia muda baada ya chuo. Sasa kwa hiyo leo na injili, leo na nini, apart from hip hop hiyo, nataka kusema na wale watu ambao wanapitia maisha magumu sana kwa sasa, ambao yamkini wanakwenda kununua maharage. Najua hayo mambo, wanakwenda kununua maharage mtaani, anakuja kunywea chai maharage nyumbani au magetoni tunasema. Hiyo ni hali ya muda tu. Yamkini unakula chapati kwa maharage pale Magomeni mtaa wa Suna au Magomeni Kagera chini chini kule. Usikate tamaa, usikate tamaa. Mimi kama mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Mungu aliye juu, na kuhakikishia kwamba hayo ni mambo ya kupita, ni mambo ya kupita. Sasa nyosha mkono wako juu namna hii, nyosha mkono namna hii, mtazamaji wa Mapi African Channel, nyosha mkono juu namna hii, sema haya ni mambo ya kupita. Yes, sema haya ni mambo ya kupita. Kwa hiyo vumilia, usikate tamaa. Kama wewe ni kijana wa kiume, endelea kupambana. Kama unasoma, piga shule, fanya na kazi, uza maji, fanya nini, whatever. Ingiza pesa yako kidogo kidogo. Kama uko mjini, kama uko kijijini pia endelea kupambana, lima, fanya nini. Hali unayoipitia sasa ni hali ya muda. Shasukuma sana milango iliyoandikwa vuta, niamini na inafunguka. Oh yeah. Wote tuitikie, wote tuitikie je, amina. Wote tuitikie amina. Amina. Ukipitia hali yoyote ngumu usikate tamaa. Usikate tamaa. Kama ulikuwa unapikia makande kwenye rice cooker, usikate tamaa. Shasukuma sana milango iliyoandikwa vuta, niamini na inafunguka. Yeah. That's it. Ni hayo tu kwa sasa, mtazamaji wa Mapi African Channel, hakikisha unaendelea kusubscribe katika channel hii ambayo imejikita kwenye mambo haya ambayo yamekaa Kiafrika Afrika. Alright. Mungu wako akubariki sana na Mungu wangu pia akubariki sana. Asante sana. Bye bye. Hii nimeifanya tu for memory. Hii tunaita ni for memory. Sema for memory. Yeah, shasukuma sana milango iliyoandikwa vuta niamini na inafunguka.
Usiogope. We, keep pushing. Keep pushing. Yeah, keep pushing. Hala.